Shirika lisilo la kiserikali la Haki Elimu limekosoa utekelezaji wa mwaka mmoja wa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN kwenye sekta ya elimu kutokana na asilimia 66 ya walimu kuonyesha kuwa hawafundishi ipasavyo na wengine kutoingia kabisa darasani. Haki Elimu imesema kabla ya utekelezaji wa mpango huo, tathmini imeonyesha kuwa asilimia 53 ya walimu walikuwa hawafundishi na idadi hiyo hivi sasa imeongezeka baada ya utekelezaji wa BRN kufikia zaidi ya asilimia 60. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia na taarifa zaidi.
Mapema mwaka jana serikali ilizindua mpango wa BRN ukilenga matokeo ya haraka kwenye sekta ya nishati, maji, kilimo, usafiri, elimu na ukusanyaji wa rasilimali. Haki Elimu inajielekeza katika tathmini ya mwaka mmoja ya mpango huo kwenye sekta ya elimu na kubainisha kuwa asilimia 47 tu ya walimu ndio huingia darasani tangu mpango huo uanzishwe.
Yaani anaingia darasani kama dakika ni dakika 80 ndio wanafundisha kwa dakika zote 80. Asilimia 38 hawaingii darasani kabisa. Asilimia 28 wanaingia lakini hawafundishi hadi mwisho wa kipindi. Sasa tafsiri ni kwamba tunatakiwa tuunganishe hizi mbili, wanaoingia nusu na ambao hawaingii, tunapata walimu asilimia 66 hawafundishi.
Kwa upande wa ruzuku za wanafunzi, Haki Elimu imesema licha ya kila mwanafunzi wa shule ya msingi kupatiwa shilingi 10,000, hivi sasa imeshuka na kufikia shilingi 3,580, wakati wanafunzi wa shule ya sekondari ikitolewa shilingi 16,384 kwa kila mwanafunzi badala ya shilingi 25,000. Kufuatia hali hiyo, Haki Elimu inashauri jitihada zaidi ziongezwe katika kuwekeza kwenye sekta ya elimu.
Mapendekezo gani? Cha kwanza, lazima tuwekeze kwenye sekta ya elimu. Sekta ya elimu ndio sekta ambayo inapata fedha nyingi sana za bajeti ya taifa. Inapata takriban trilioni 3.4 ya fedha zote. Lakini changamoto imekuwa ni kwamba ni fedha kiasi gani zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo. Nafahamu sekta ya elimu ni kubwa, ina waajiriwa wengi, walimu shule za msingi na walimu shule za sekondari na walimu sehemu nyingi. Kwa hiyo fedha nyingi inakwenda kwenye matumizi ya kawaida.
Tathmini hiyo inaonyesha ukarabati wa miundombinu kutofanikiwa, ambapo kati ya 1200 zilizokuwa zikarabatiwe ni shule 56 pekee zimefikiwa na mpango huo hadi sasa, huku upungufu wa maabara za kilimo ukiwa ni asilimia 94.8, maabara za biolojia asilimia 76.4, maabara za kemia asilimia 72.6 na maabara za fizikia asilimia 75. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.